Yes, hi, karibu sana Ayo TV na leo tena tuko na Mwijaku, Mwijaku kipenzi cha mama.
Naam.
Miongoni mwa watu ambao walipinga ama waliona haiko sawa wakati ulipoenda kuchukua fomu ya kugombea uspika kupitia kwenye chama chako, alikuwa ni pamoja na Mrisho Mpoto, aliongea mwanzoni, lakini siku kadhaa kabla halijatangazwa jina kupitia chama chako, alikuja akaomba radhi kwenye mtandao pale, akakuandika jina lako, akaandika maneno mengi sana na akaomba radhi hadi wakina Baba Levo akamwambia usimuonee huruma kwamba hatoshinda na nini hivi na hivi. Unaipokeaje ile kumuona mtu kama Mrisho Mpoto ambaye wengine wanahisi labda mna tofauti bado, ndio maana akaandika vile, lakini nakuja kuomba radhi labda akihofia unaweza ukapita kwenye nafasi uliokuwa unaitaka ama vipi?
Kwanza mwanzo wakati alivyoenda kwenye media akaanza kuongea hayo, nilichukizwa. Nilichukizwa kwa kitu kimoja. Radio ni mainstream. Moja media tofauti na hizi vingine vi media vidogo vidogo hivi. Umeona? Kwa hiyo pia alikuwa kwenye mainstream. Tunasema radio ambayo kwa namna moja inachukua wasikilizaji wengi. Sasa nilichukizwa kwa yeye kuungana na wale watangazaji, kwa sababu of course mimi kwa wale watangazaji ni siwezi kushangaa, ndio maana muona sijadili na wale watangazaji, kwa sababu najua upeo wao wa akili bado mdogo. Wale wote watatu pale wapo, upeo bado mdogo, kwa hiyo siwezi kuwalaumu. Wale si ndio maana wale nimewasamehe mapema sana na bado marafiki zangu. Ila kwa Mrisho nilichukizwa kwa sababu nafahamu uwezo wake. Mimi nilikuwa meneja wa Mrisho takriban mwaka mmoja na nusu. Nimemuongoza Mrisho na timu yake yote pale ya Mpoto.
Nakumbuka.
Sasa nikajiuliza kama mimi niliweza kumuongoza Mrisho na nilimpa mafanikio makubwa, leo Mrisho haoni uwezo wangu? Hiyo la kwanza. Lakini la pili nikajiuliza, ina maana Mrisho haamini katiba ya chama? Hajui. Nikataka nisiamini. Lakini baadaye nikaja kuuliza mazuri aliyofanya Mrisho ndani ya nchi hii. Leo hataki na sisi tuandike historia katika mambo mazuri ya nchi hii. Kwa hivyo vikaniudhi. Lakini lililoniuzi kubwa zaidi, wakati Mrisho anakwenda kufanya interview kwenye ile media, anatoka kwangu ananiomba nimwandikie proposal. Ananiomba nimwandikie proposal ya utendaji wa jambo fulani, sitaki kuliweka wazi. Nikamwambia sasa leo nikitoka hapa, nikitoka kumaliza kuchukua zangu form na kujaza kurudisha, nitakwenda kukaa sehemu nikae niandike, nitafanya presentation. Sasa najiuliza, wewe umekuja kuniomba mimi nikuandikie proposal, alafu wewe unakwenda kwenye mainstream unakuja kusema nchi haiwezi kuongozwa na mtu, Mwijaku hawezi kuwa speaker. Kwa hiyo nilichukizwa, hata proposal yake nikawa sijaandika. Nikaa nimechukizwa kidogo, nikasema mbona kama ananishtua. Lakini kwa baadaye nilivyoona ameniomba radhi, mimi najua aliteleza na alishawishiwa na wale watangazaji walimuingiza kwenye njia sio sahihi. Ndio maana akamtoka kumtoka, maana yake kuona ametumia ukurasa wake, ukurasa wake unatazama na viongozi wakubwa. Miongoni mwao ni marais wanatazama, sio tu wa Tanzania. East Africa nzima wanamtazama. Kwa kama alipitia ukurasa wake, ile ikanipa moyo wa kusema lazima nimsamehe swaiba wangu. Na leo mchana ameniandikia message, ameniambia kuna jambo tulifanyie kazi. Nataka nikuonyeshe kwa evidence, na nikamjibu kwa mimi niko na wewe, kwa sababu ananiambia bwana kitu fulani tushaanza kufanyia kazi. Kwa ni mimi sasa nikamjibu huyu hapa. Na saizi namjibu kada, akanipa kada zetu tayari na nini nini, naanza mama hiyo proposal, naambia tena hapa, namjibu safi kabisa, tupo pamoja.
Nimeona hapo ya.
Umeona? Kwa hiyo mimi kwanza nimemsamehe. Nimemsamehe kwa mikono miwili, najua ni binadamu, kuteleza kupo kwenye maisha, na yeye ni mtu mzima, kama aliona aliteleza, hatuna haja kuongea tena zaidi, ni kufunika kombe na sasa hivi tufanye kazi. Tunataka tufanye kazi, tutekeleze kauli mbiu ya mama yetu Samia Suluhu.
Unahisi watakutazama vipi leo? Unaona sawa ulikosa ile nafasi, lakini rais kama hivi anatambua sehemu ya vitu ambavyo unavifanya na kukupongeza.
Unajua Vido, mimi katika maisha yangu kukosa huwa hakunirudisha nyuma katika kitu ninachokitaka.
Safi.
Sijazaliwa kwenye kukubali failure. Toka nasoma mimi kutafuta watu niliosoma nao, mshikaji wangu mmoja leo alikuwa ananipongeza Idi Kangeta, nilisoma naye toka primary level mpaka advance, anajua. Kwanza sijawahi kukaa mimi kwenye group ambao watu hawafaulu. Yaani mimi nikiingia kwenye group ya discussion nawaambiaga watu, sijawahi kukaa kwenye upande wa kufeli. Kama kuna mtu hapa anaweza nawaza division 2, si division 3, si division 4, atupishe au mimi niondoke. Sinaga utamaduni. Kwa na morali ya mafanikio. Mimi hata nikianguka leo huwa sijilaumu kwa nini nilianguka. Na laumu, na ninapambana kuangalia opportunity nyingine mbele yangu. Umeshapata? Na kiu ya mafanikio na uthubutu ili kuleta maendeleo ya taifa hili na mimi mwenyewe kifamilia yangu lazima nithubutu. Ninapothubutu mimi nawaamsha vijana wengine.
Mimi kuchukua kwangu fomu ya uspika, huwezi kuamini, vijana wengi walikuwa hawajui, walikuwa wanaamini kwa nafasi ya uspika ni ya watu maalum, wateule, labda familia fulani ndio inatakiwa kuwa nafasi ya uspika, au watoto fulani ndio wanatakiwa kuwa kugombea uspika. Mimi nilivyogombea uspika nimefungua njia kwa watu wengi sana vijana. Kila mtu anajiuliza, anarudia kwenye katiba, kumbe katiba naona inaniruhusu. Ashangaa, kumbe tuko tunakosa, instead of kukaa pembeni video kulalamika, oh viongozi kila siku wale wale, utaulizwa ulishawahi kujitokeza kwenye nafasi yote? Sasa watu pale nilikuwa naonyesha tuache kulalamika, tujitokeze kwenye nafasi. Kama mimi nilivyojitokeza kwenye nafasi. Nimejitokeza kwenye nafasi kwa sababu kufungua milango watu kuweza kwenda nao kusaidia. Kwa mimi nilithubutu kugombea, haijalishi nimepata sikupata. Mimi CV yangu tu kugombea tayari nimeshabadilisha CV yangu. Leo ukiniomba CV yangu nitakwambia one of the competitors katika nafasi ya uspika. Experience yako niliwahi kuwa competitors kwenye nafasi ya uspika, kwenye ubunge, Kawe, na nilipita nilikatwa kwa wajumbe. Uspika nilipita nilikatwa kwenye kamati kuu. Unapozungumzia kamati kuu unamzungumzia rais na viongozi wa juu wa chama.
Jina lako linapita pale
Sasa jina langu limepita na CV yangu imepita pale. Kwangu ni CV. She, wapo watu wanakaa wanatamani viongozi wa juu kuishika CV zao kuzitazama.
kabisa.
Mimi nimepata opportunity. Kwa nini simshukuru Mungu? Mimi ndio anasema kwa hapa kidogo nilipofika nasema alhamdulillahi rabbil alamin azza wa jalla.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wapo watu walikuwa wanatamani nafasi CV zao kupita sehemu. Yuko mtu analalamika, anapambana alimradi State House iweze kumrecognize.
Lakini wapi?
Kwa hiyo it means ninachofanya kidogo kina mchango kwenye jamii, kina faida kwenye jamii. Kwa nini nisimshukuru Mungu? Kwa hiyo mimi kusema nivunjike moyo, sina hiyo nia. Na bado nitaendelea kupambana kuhakikisha tunamsapoti mama yetu, tunaisapoti serikali, tunafanya mambo sahihi kokote ulipo. Mimi nawaambiaga ndugu zangu siku zote, fanya kazi kokote ulipo. Yaani hata kama uko mtaani kwako, balozi akikuona atajua tu, atakuja kuzungumzia vizuri. Tunachotakiwa kwa maisha, tafuta balozi mzuri wa kukusemea mazuri wewe. Lakini leo ukikaa ukisimama, mimi nakuchukia wewe, mimi nina bifu na wewe, haisaidii. Mimi ukinichukia mimi sipungukiwi na kitu. Wewe unaniambia nakuchukia mimi, nakwambia sawa, sitafanya kitu.
Heri yote.
Naye namshukuru Mungu, alhamdulillah, kwa sababu nimeumbiwa upendo mimi ndani ya nafsi yangu.
Alhamdulillah.
Nimeambiwa tupendane. Kwa mimi ninachofanya na focus na kufanya kazi zangu. Uhai wenyewe mfupi. Kesho kesho kutwa nikifa atasema, bwana kulikuwepo na kijana mmoja anaitwa Mwijaku hapa, alichangia kwenye mchango 1 2 3 4 5 6 7. Hauoni faraja hiyo? Lakini naomba kulikuwepo na kijana mmoja Mwijaku hakufanya lolote kwenye taifa hili. Sitaki mimi kukumbuka hivyo. Nataka nikumbuke kulikuwepo na kijana mmoja alipambana kuleta maendeleo kwenye taifa hili kwenye 1 2 3 4, watoto kwenye historia ya darasa la 4 wasome.
Sawa Mwijaku, ikitokea rais amekualika Ikulu, mambo gani matatu utamuomba?
Jambo la kwanza mimi focus, nikipata nafasi hiyo ya kupata kwenda kwa Ikulu kwa rais, cha kwanza nitamwambia ni kuhusu hasa kumkumbuka mtoto wa kiume. Tumeona wenzetu wanapaza sauti akumbuke mtoto wa kike, akumbuke mtoto wa kike, lakini mimi ningeweza kumuomba akumbuke na mtoto wa kiume. Watoto wa kiume pia wanapitia changamoto kubwa sana kama watoto wa kike. Japo focus kubwa sana zipo kwa watoto wa kike. Mtoto wa kiume tunaona sasa hivi idadi kubwa ya vijana wanapotea, wanaharibika kutokana na wazazi kutokuwakumbuka au jamii kutokumkumbuka watoto wa kiume. Zamani tulikuwa hatuna idadi ya watoto ambao tunahisi wanajishabihisha na mambo ya kike. Zilikuwa ndogo sana kwa jamii yetu ya Kiafrika, labda katika 1000 unaweza kuwa mwana mmoja. Lakini sasa hivi ukiangalia watoto wanaojishabihisha na tabia za kike wamekuwa wengi na imekuwa kama fashion. Nikaja nikafanya research yangu, nikaangalia limetoka wapi. Nikaona kabisa hakuna kauli mbiu iliyosema tumkumbuke mtoto wa kiume. Kauli mbiu, kampeni zote tutasikia mtoto wa kike anapitia hichi, mtoto wa kike anapitia hiki, mtoto wa kike. Ndio maana sasa hivi mtoto wa kike amekuwa apprised. Lakini tukamsahau mtoto wa kiume. Ndio maana tumejikuta tumepata wimbi la vijana ambao tayari wanaacha ujinsia wao, wanatamani jinsia mwingine kwa sababu tumewasahau. Kwa hiyo mimi nitamuomba mama pia kupitia wizara husika kumwangalia mtoto wa kiume na kwa jicho la upekee. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nitamuomba mama hasa katika upande wa miundombinu. Miundombinu, mimi natoka mkoani, of course ama nijipige debe kwetu Kigoma kwa Zura Mimba. Kwa hiyo bado miundombinu kwa kwetu kule tumepata lami barabara kubwa, lakini nilikuwa napenda pia na mitaa mingine kuwa identified. Najua mikoani, Dar es Salaam huku mijini kidogo, mikoani tayari kwa vizuri, lakini kwa sisi watu wa vijijini mitaa ya ndani bado haijakuwa identified. Lakini la mwisho Nilikuwa lazima nijipendelee nyumbani, ndio maana nimeweka la pili. Lakini la mwisho zaidi ningemwomba mama kama itampendeza katika atuongezee wigo katika elimu ya juu. Kwa sababu bado kumekuwa na ugumu katika elimu ya juu, hasa watu wanataka kusoma masters. Kumekuwa na changamoto, yani kama ataweza kuifikiria sasa masters nao ikapata opportunity ya mtu kuombea loan, kupata loan ili kujiendeleza, kama vile bodi ya mkopo inafanya kwenye degree, basi kule masters napo tukipata loan kama vile za kule chini, ili watu vijana wengi sasa waongeze elimu zao. Kwa sababu muda mwingine mtu amemaliza degree yake, degree zake mbili au degree zake tatu, amesoma, amemaliza afu amekosa kazi, labda anajiajiri. Sasa anawaza ile kazi aliyojiajiri atoe tena hela aende akajisomeshe, kuna ugumu. Lakini kama tutakuwa tunapata funds tena, loan board inajitokeza labda kutokana na performance, waseme labda first class na second class walizopata degree zao, tutawaza kuwakopa kama vile tulivyokopa kwenye degree ya kwanza. Ingeweza kuongeza tija, tukawa na wasomi wengi. Hiko ndo ningeweza kumfikishia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu najua chachu ya vijana wengi. Vijana wengi wanapenda kusoma masters, lakini ikifika kwenye dissertation, kufanya research, kama huna funds unapata wakati mgumu sana kwanza kuingia kuifanya practical, lakini kuandika na kufanya presentation. Kwa sababu ukisema sasa kufanya dissertation, kwenda collect data, kuwa na sample, kufanya nini, kama financial hauko vizuri, tunapataga challenge kubwa sana, kwa sababu huwezi kufanya kazi yote nyingine zaidi ya hiyo. Maana yake ukusanye data, uje na sample, uingize kwenye kuandika. Kwa hiyo huna muda wa kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kama hauna financial hauko vizuri, kula yako itakuwa shida, utashindwa kumove, utashindwa ku prepare vitu vyako vizuri, sample zako, questionnaire zako nini. Yaani vitu vingi sana vitakukwaza. Kwa ndio maana utakuta mtu wengi, kuna mtu anasoma masters anasoma kwa miaka mitatu. Mbona masters ni miaka miwili, unasomaje masters miaka mitatu? Kwa hiyo anaweza akasoma mwaka wa kwanza afu anailisha. Anajikusanya hela afu anakuja anamalizia kwa sababu ya dissertation. Sasa akitokea mama akitokea akitubadilishia mtaala, akituongezea akawapa majukumu loan board. Najua sasa hivi milango imefunguka, risk zinapatikana zaidi, mama anatuongezea. Kwa hiyo zingeongezwa huku, vijana wengi wangeongeza elimu.
Okay, hayo ni mambo matatu umeomba kwa niaba ya wengine. Natamani yale ya kwako, yani nikufanyie nini Mwijaku? Pa kwa pa.
Mimi personally kama Mwijaku, cha kwanza ni kikubwa nitakachomwomba mimi anifanyie.
Mwijaku huyo hapa.
Cha kwanza ningetamani aniruhusu niwe mtu niwe wanasema niwe vijana kwa jumla wanasema chawa wake. Mimi angeniruhusu niwe sehemu kubwa sana hasa ya kuwa karibu, kwa sababu rais huwezi kusema niwe chawa wake, hapana. Niwe tu wanasema kwa rais tumeno gani, mpambe. Niwe mpambe wake. Lakini la pili ningeweza kumuomba mama kama ataona kuna opportunity. Mama kama ataona kuna opportunity hasa katika hizi wizara za elimu. Natamani sana kwenda kufanya kitu kwenye wizara za elimu. Kwa sababu nimepitia kwenye mitaala ya shule, nimesoma shule za kata, nimesoma serikali advanced, ndio nikasoma hizi private. Kwa kuna kitu nimekiona. Kwa napenda kutamani kupeleka mchango wangu katika sekta ya elimu, iwe O level, iwe advanced, iwe nini, lakini na jambo nataka nilichangie kule. Lakini la tatu, mama akiona viatu vinatosha kokote anitazame. Kwa sababu
Haitakuwa fimbo ya kuwachapia wengine.
hapana, wewe unanijua.
Yaani ukipewa nafasi leo Mwijaku ndo kiongozi fulani hivi.
Hapana. Umeona mimi nimeingia kwenye kipindi cha Leo Tena, kipindi kikubwa kinasikiza duniani. Sijafanya Leo Tena kama fimbo ya kuwachapia watu. Lakini ningeweza kuwa natoa matamko mule. Lakini sifanyi hivyo kwa sababu najua nitakuwa naumiza wengine hawana pa kuzungumzia. Kwa hiyo na kidogo najitunza na hiyo.
Sawa. Na swala la timu yako vipi Simba?
Simba kiukweli ni upepo tunapitia. Unajua katika hata dhahabu ilikuwa dhahabu inapitia moto mkali na changamoto nyingi. Na mtu huwezi kumtambua kama huyu ni mshindi kama hajapitia changamoto. Na ili bingwa apatikane lazima afungwe. Ajue uchungu wa kufungwa. Mimi niendelee kuhakikishia kuwa bado tuna nafasi ya kutetea ubingwa wetu, lakini nisiwakatishe tamaa. Naona sasa hivi ndugu zetu Mizukule wanaongea. Wanaongea ongea sana kwa kupata kwa kututangulia kwa point 10. Mimi niwaambie bado hata raundi ya pili ya ligi haijaingia. Ni mapema sana kujitabiria hivyo. Wakumbuke wana game na sisi tena tunakutana nao. Ukiacha game na sisi, lakini wakumbuke tulipopita sisi kwenye viwanja watakiwa wao waende, wataenda Manungu kule moja. Na niwaambie of course jana sijazungumzia jana.
Kikini kiwanja cha jana kilikuwa kizuri.
Jana ni uwezo tu. Ni bahati. Mchezo mpira ni uwezo na bahati. Uwezo tulikuwa tumewazidi, umeona ball position zote zinakuja kwetu. Kwa ni bahati tu alipata. Mwisho sasa unaweza kusema Kiiza ni mchezaji, kuna mchezaji anaweza kumweka bench Simba. Kwa bahati, ile bahati hata ungeweka ungefunga. Yaani hata wewe usijui kucheza mpira, ungewekwa pale ungefunga.
Mimi niwaambie tupo vizuri, na niwaambie tu, niwaombe viongozi. Nimeona watu kwenye magrupu yetu huko wanaweza kuongea, no. Nimuombe Train, Barbara CEO, Magoli watulie. Hiki ndio kipindi cha wao kutulia na kuwa na mshikamano. Wao wakiyumba kidogo chini, sisi tumeyumba. Waache maneno ya watu, huu ni upepo tu. Tusubiri tunarudi kwenye FA, tuone kwenye FA tutafanyaje. Mimi nitahakikishia tutafanya vizuri na tutarudi, tuta come back stronger than before.
Tarehe 3, yani siku 3 nyuma kutoka leo, uliposti kwenye ukurasa wako wa Insta ukaandika mwezi wa 3 ni kweli ndio siku ya ndoa. Da, huyu mpumbavu kweli kaniweza ese. Anaoa kweli Machi, Mungu nisimamie. Uliweka mikono juu. Nani anaoa?
Mshikaji wangu mmoja nimesoma naye anaitwa Omar Madus Omar. Ni mtu ambaye sikutegemea kama anaweza akaja kuoa. Ni mtu ambaye alikuwa anakataa ndoa za kuwa mke wa pili na watatu. Najua watu wengi walichukua wakaibeba kizana zao. Mimi I have my family.
Wakajua kuna msanii pale umemweka bana.
Zana zao, mimi I have family, mimi nina mshikaji wangu. Mshikaji wangu nimesoma naye shule, nimesoma naye, nimecheza naye madrasa, nimesoma naye madrasa kote huko. Kwa hiyo nilikuwa naambiaga iko siku utaoa mke wa pili, tukumbuke tulikuwa tunamshia vidole Masudi Kipanya. Baadaye nikaja kugundua na yeye anatarajia kuoa mke wa pili. Kwa hiyo nikasema I'm so proud of you. Kwa hiyo ndio nikasema ni katika watu ambao sikuamini haya ule mpumbavu amenifunga mdomo.
Kweli.
Kwa sasa watu wakaiamisha kule. Kwani kule kuna ndoa? Kule hamna ndoa.
Basi wengi walihisi labda unamlenga msanii Diamond.
Hapana, Diamond hawezi kuoa. Diamond muda wake wa kuoa bado. Mpeni muda. She, mimi ni mtu mzima, najua. Mimi nikutazama najua unaoa uoi. Mimi ni mtu mzima. Yule bado kuna age iliyopita, mimi nimepita miaka 28 iliyopita, umri wake ule. Kwa unajua pale yupo, wanasema ipo hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ashababi al-nusul majnun. Ujana ni nusu wenda wazimu. Yupo kwenye ashababi. Yupo kwenye ujana. Kwa kwenye ujana bado ana stage nyingi za kupita. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema ashababi al-nusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Ukiona kijana anafanya jambo jema wakati wa ujana, anampa maradufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni wakati ni ujana wake sasa hivi anarendemka. Atatulia tu.
Bosi wako
Atatulia. Mimi bosi wangu ni Joseph Kusaga.
kwenye mambo ya pesa pesa betting kule.
Sio yeye, ni wa Kenya. Na usijisaulishe. Sinasoma mkataba wangu juu pale.
Ni wa Kenya.
Kenya Betting Institution.
Zile watu za kusema njaa njaa nyingi a.
She, mimi nimefuatwa na Kenya. Vipi mnajisaulisha?
Bana, waambie salamu, wape salamu wa Tanzania. Mama leo amepiga simu na akasema jambo kuhusu wewe.
Jamani Watanzania wale ambao mlikuwa hampo kwenye TV, hampo kwenye redio, hampo kokote, pengine mlipitwa. Kwenye fulana yangu, kwenye tumbo langu, kwenye kifua changu namuona mpendwa kipenzi cha Watanzania Mama Samia Hassan Suluhu akiwa na mtandio wake mwekundu. Na leo nimejisimika rasmi kofia nyekundu kama kuonyesha ishara ya utawala, ishara ya uongozi wake ndani ya taifa hili. Mama Samia Hassan Suluhu leo ni siku yake ya kuzaliwa na ametumia siku yake ya kuzaliwa kunipigia simu Mwijaku. Mimi nikiwa na waziri wa elimu tumekaa, tumepokea simu yake naye ametushukuru na ametupongeza kwa kazi tunazozifanya ndani ya taifa hili. Lakini na mimi nichukue nafasi hii niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, taa imewaka. Taa imewaka.
Green light.
Alopewa kapewa. Hiyo taarabu naomba mtafute. Alopewa. Aliopewa kapewa. Hiyo ni taarabu. Kwa sisi tunapenda taarabu asilia. Nenda kaitafute taarabu, nasema aliopewa kapewa. Niwaambie tu Watanzania tufanye kazi. Fanya kazi hapo ulipo, fanya kazi sehemu yote ambayo unaona upo, basi fanya kazi. Nisikufiche, utaonekana tu. Mimi ninafanya mazuri ya nchi. Leo Mheshimiwa Rais ameona na amerecognize. State House amerecognize. Naomba niseme asante Mwenyezi Mungu, lakini asante Rais wangu, nitaendelea kusimama na wewe. Mungu akubariki mama yangu, nakupenda sana. Na leo official mimi nimejifahamu kabisa kuwa ni kipenzi chako. Mwanzo nilikuwa nasema lakini kwa hofu hofu, lakini leo nimeamini mimi ni kipenzi cha Mama Samia Hassan Suluhu, rais wa awamu ya 6 ya nchi Tanzania, nchi ambayo tunaenda kufunguka. Endelea kutufungulia nchi mama. Endelea kutufungulia nchi. Asante mamangu.
Asante sana Mwijaku.